Kumbuka tunajifunza mambo ya msingi ya kuzingatia ili uwe mtu bora katika maisha yako. Kuwa na nidhamu, moyo thabiti na maono makubwa. Kuwa na nidhamu na moyo thabiti na maono makubwa. Kuwa na nidhamu. Unapotembea uwe na nidhamu. Naposema nidhamu inajumuisha mambo yote. Nidhamu ya kuongea, nidhamu ya kufanya vitu, nidhamu ya kujali muda, nidhamu ya kufanya, yani kuwa na nidhamu, uwe smart. Unasikia vijana? Yaani usiwe mtu wa jumla jumla. Ukipitiwa na rafiki yako mkazurure Mwenge umo, mkazurure Kibaoni umo. Yaani una ratiba. Uwe na nidhamu na muda, uwe na nidhamu kwa mambo ya ibada. Ukisikia ibada kama hivi sehemu mnavyoandika, mnahangaika hapa, mnaandika hivi, hii ni nzuri. Mko hapa mnakula vitu alafu mkafanya vizuri. Unakuwa na nidhamu na kabiblia chako na ndugu wako, uko serious. Hata mtu akikuona anasema huyu ni msomi. Hata kama ambavyo umeishia darasa la pili A, yaani unajua huyu somi hili. Mambo yako unavyopigilia vitu ulivyovaa. Najua ndugu zangu hata mavazi yanatambulisha watu. Mnafahamu hilo? Wewe ni shahidi. Hivi nguo gani za wanaume? Ukiamua kutafuta kasuruali kazuri cha bei rahisi, ukiamua kutafuta kakoti kazuri, kashati kazuri, si mengi tu. Kwani mitumba zimekuja kwa ajili ya mkombozi? Unapangilia vinguo zako mpaka unasema la, huyu jamaa yuko vizuri ba. Na kutoa mfano tu. Yaani unavaa nguo, nazungumza, unavaa nguo za heshima, vishati vyako vya heshima, visuruali vyako vya heshima. Unakaa vizuri. Mtu akikuangalia anasema da, watu wana furaha. Jamani, kuna watu wanaishi vizuri jamani. Katishati chako kinaeleweka, kashati chako kinaeleweka, kasuruali chako kinaeleweka, kasketi chako kinaeleweka, kanini kanaeleweka. Yaani ukikaa umekaa vizuri, usijizirezire hivyo. Uwe na nidhamu. Yaani jiheshimu wewe mwenyewe kabla watu hawajafanyaje? Hawajakuheshimu. Yaani jiheshimu mwenyewe, uwe na nidhamu mwenyewe, uwe na moyo thabiti uliosimama, usiotetereka, uliojaa neno, usiojaribiwa jaribiwa. Nimeliweka neno lako moyoni mwangu nisije kukutenda nini? Dhambi. Una maarifa, uko vizuri. Mtu mwenye nidhamu. Ukiwa na ndoto kubwa itakubidi uwe na nidhamu ya hali ya juu kiroho na kimwili. Tumesema ndoto hapa, sisi tumezungumza hapa. Kwa hiyo ukiwa na ndoto kubwa lazima uwe na nidhamu ya hali ya juu. Rafiki, wewe sio wa jumla jumla. Hao ulionao hapo darasani sio wenzako. Kila mtu wa kipekee, kila mtu na mambo yake. Kila mtu hapa anapikwa kivyake. Hivi waliokuwa na Musa wanasoma na Musa. Musa mnamfahamu, aliyewavusha wana wa Israeli bahari ya Shamu wakati wako darasani, kwa sababu msomi mmoja hapo ambaye anasema, mpaka wasomi wengine wanasema, wana theolojia wanasema Musa alikuwa na degree sio chini ya 6. Kwa sababu alikuwa na degree ya uongozi, si mara askari, mara si mtu gani, mara si nani. Yaani jamaa lilisoma. Hebu nifikiri waliokuwa wanasoma nao walikuwa wangapi? Baada ya kumaliza kusoma, Mungu akamnyofoa. Na Mungu hachukui mtu mzembe mzembe pia wakati mwingine. Akamchukua, akamwandaa, akamchukua. Unapopita kwenye mambo fulani, Mungu anakupitisha kwenye jangwa ili ufae kwenye jambo fulani. Akamchukua, akamwambia kazi yako ni kwenda kuwatoa wana wa Israeli kule Misri, ndio kazi yako. Oh, mimi na kigugumizi chako hicho hicho ndio nitakutumia wewe, kwa sababu alijua Musa amemwandaa katika mazingira gani. Kumbuka katika uzao wake, kwanza akatupiwa kwenye maji na mzazi wake. Mnakumbuka? Wakati watoto wanauawa, anatupiwa kwenye maji. Unaona historia ilivyo, wanalalamika mazingira magumu. Anatupiwa kwenye maji kwenye kasafina kale. Alafu dada mtu anakaa pembeni anasikilizia. Anamwona binti nani? Anakuja chi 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 kwenye bwa chi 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 chi. Anaona kale kasafina, anakaokota, anakuta katoto. Binti anamuwahi faster. Huyu mtoto mchanga, wakati anajadili huyu mtoto nitamfanyaje? Ambia kuna mtu naweza nikamleta akaja kumlea mtoto, kumbe ni mama yake. Hiyo ni siri. Mama mtu ni house girl. Mama mtu ni house girl wa nyumba hiyo, anamlisha. Hebu niambie, house girl analea mtoto wake inakuaje? Manake huyo mtoto alikuwa analelewa maradufu kwenye jumba la kifahari. Wewe mnaelewa mambo? Huyo mtoto alilelewa mazingira mazuri ya kifahari. Wakati watoto wengine wanauawa kule, katika kale mtoto ameokotwa na binti Farao, mtoto wa kiongozi mkubwa. Mama mele anajaza, anamjaza, wewe sio Misri. Unafikiri jamaa alikuja kujigundua yeye sio Misri kivipi? Mlezi huyu hapa ndio maana kwamba mama ana mchango mkubwa. Anajaza kitu fulani, kaa kimya, anamjaza, anamtofautisha. Na kweli akijiangalia na wenzake na hawa wanatofautiana.
Mungu amemwandaa katika mazingira, mzazi maskini, lakini amemwandalia mazingira tajiri mtoto wake kusoma. Kwa hiyo kumbe ukiwa mwaminifu mbele za Mungu, Mungu atakuandalia mazingira tu, utaenda mahali unataka. Utashangaa umesomaje, utajua mwenyewe na elimu za kuungaunga umekuwa waziri mkuu. Hebu angalieni viongozi wengi au wabunge wengi ni watoto wa matajiri. Hebu angalieni vizuri. Wengi watoto wa maskini tu. Kwa sababu hawakuwa na kurizika, yani kukaa kujibweteka, walipambana. Na wewe unaweza, wewe umeokoka. Tuko sawa sawa? Kwa hiyo ukiendelea kuwa na nidhamu, utakuwa na maono, maono au ndoto. Utahitaji uwe na moyo wa uvumilivu. Lazima uwe na moyo wa uvumilivu. Kwenye pointi hiyo hiyo, yapo mambo yanahitaji subira. Sikilizani vijana, yapo mambo yanahitaji muda. Acha papara. Sikiliza, yamkini wewe ni mtume na nabii, si ndio? Wewe ni bishop mkubwa sana, unahitaji muda. Usianze kuinuka hapa kanisani hapa bishop, reverend, si na nani, apostle, si na nani, utafukuzwa kanisani mapema tu. Kuna mambo yanahitaji uvumilivu na subira. Ukiwa na maono makubwa au ndoto kubwa, uwe na subira na uvumilivu. Ukijifanya kichwa kibovu, wewe unapakwa kuliko watu wengine, utakwamia hapa Mandewa. Tulia, watu wataona kipawa chako tu. Hawanipi tawi bwana, hawanipi kanisa, hawanipi nafasi nihubiri. Wewe, mitandao ya kijamii imejaa. Si utengeneza hata akaunti yako pale unapiga watu injili. Ukikaa pale kwenye mti pale unajirekodi, unatengeneza ka clip kafupi, unahubiria watu wengine huko, kuna shida gani? Unahubiria watu, kwani kwenye akaunti yako kuna watu zaidi ya 5,000? Unang'ang'ania kanisani watu kama hao. Sio kama umewahi kufikiri ninachokizungumza hapa. Ma TikTok watu wanatembea uchi kule, wewe piga injili. Ukiweka ka video yako pale, piga injili, unaona, piga injili. Utapata wawili watatu wameokoka. Kabisa nakwambia, si umeomba? Unaanza kutengeneza, unahitaji uvumilivu ufike kule unapotaka kufika. Kuna wakati unahitaji subira, uvumilivu. Vumilia hata kama unateseka, unakula ugali na chumvi, tulia. Acha kutafuta kuku, unajua mimi nasoma hapa. Uvumilivu ni muhimu sana. Ukiwa na mchecheto sana utaingia kwenye 18 za adui. Lazima uwe makini sana sana sana. Nakwambia hivi kukujenga, sio kukwambia kukujenga, nakwambia hivi kukujenga. Tuko sawa sawa? Unapaswa kuyaepuka mambo yasiyoendana na maono yako na yanayomkosea Mungu. Unapaswa kuyaepuka mambo yasiyoendana na maono yako na yanayomkosea Mungu. Yaepuke mbali kama ukoma au korona. Methali 25:28. Methali 25:28 nasema hivi, asiyetawala roho yake ni mfano wa mji uliobomolewa usio na kuta. Asiyetawala roho yake, asiyeweza kujitawala, ni sawa sana mfano wa mji uliobomolewa. Jitawale. Jitawale. Wakorinto wa kwanza sura ya 9 mstari 24 anasema hivi, je, hamjui ya kuwa wale washindanao kwa kupiga mbio hupiga mbio wote, lakini apokeaye tunzo ni mmoja? Pigeni mbio namna hiyo ili mpate. Rafiki, tunapiga mbio wote, lakini anayeshinda ni mmoja, yule anayevumilia, yule ambaye anakuwa na subira, yule ambaye anatulia, yule ndiye atakayeshinda. Haleluya! Lazima ujue vitu vya kuepuka unapoelekea kwenye ndoto yako, na ujue vitu vya kufanya unapoelekea kwenye ndoto yako. Yaani jitunze, jikaze. Najua kijana, maji ya moto lazima ufanye mambo, usipoyafanya sasa utafanya Yaani kwa hiyo unataka kufanya uzinzi sana sasa hivi, una uasherati sana, ndio baadaye usije kafanya. Utakuja unaweza kafa na usione neema ya Mungu. Rafiki, uwe makini sana, jitunze, kuwa na subira. Unahitaji mambo mazuri, uwe na subira, vumilia. Watu wanakupump wewe bwana, unapaka. Unajua una watu wachokozi, mnafahamu eh? Wewe una upako bwana, una upako bwana. Kwanza unamzidi mpaka na mchungaji wako bwana. Kwa nini bwana usinani? Wanakuingiza kwenye shimo la uharibifu. Wewe bwana, dada mzuri hivi, kwa nini usiolewe haraka? Kwa nini usiolewe na huyu bwana? Wewe bwana wa matawi tu, olewa na huyu, wewe ni wa matawi, olewa na huyu hapa. Kumbe nakudumbukiza kwenye shimo. Mimi sitaki matawi, nataka mtu sahihi, nataka mtu bora, nataka nifikishe, maana kuna kusudi ambalo Mungu anataka nilifanye. Nataka kuwa msaidizi wa mtu mwenye akili timamu.
Mke ni msaidizi, si sawa sawa? Kama utakuwa msaidizi kwa mtu ambaye asiyekuwa na akili, huo msaidizi huna maana. Kuwa msaidizi kwenye mtu ambaye mwenyewe una kuwa msaidizi. Na msaidizi sio mtu mnyonge. Hivi wasaidizi wa rais ni watu wanyonge wale ma bodyguard? Si wanaitwa wasaidizi wa rais? Hivi aliosimama pale nyuma pale, yule mpambe, yule anaitwa mpambe, na wale mabodyguard wale wasaidizi wanaitwa wasaidizi wale sio na nini, wasaidizi wengine makatibu, wengine sio akina mawaziri. Anatawaga watu wa ovyo ovyo. Hakuna. Unaposikia msaidizi sio mtu mnyonge. Hata unaposikia msaidizi kwenye ndoa sio mtu mdhaifu. Msaidizi ni mtu wa maana sana sana. Usaidizi sio hilo. Kwa hiyo hakikisha unakuwa na mvumilivu na uvumilivu ndani yako. Amina. Mungu awabariki sana.